Si kweli. Wao wanajizima data kwa matakwa yao, lakini kwa matakwa yao. Simba Day inaanzishwa 2009 mpaka sasa hivi Simba Day yangu ya 17. Simba Day ya 17, mwenyekiti kwa Hassan Dalali, katibu Kaduguda na yule pale yule mzee. Naona aitoa wazo hilo Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alipotoka Marekani kule masomoni, akama Hassan Dalali akakutana na uongozi wa Simba ili ukutane waanzishe hicho fulani, aanzishe kama tamasha fulani waanzishe, ndio Simba Day. Mafanikio au utaona sasa hivi, utaona baada ya miaka 5 ijayo. Sasa hivi kweli nchi nyingi zinaiga
Lakini watani wenu wanasema kwamba nyie mnatembea na kispika, wao wanafanya vitu vikubwa. Mfano wanatoa kwamba pale Mbagala walikwenda walikusanya kijiji pale wakafunga mpaka skrini ile kuhanikiza tu, sio siku yenyewe, kuhanikiza tu wakafanya mambo makubwa. Wanasema nyie bado hamjafikia kwenye level zao.
level wao. Swala siku wananchi tarehe 12 kamgeza nani?
Kafanyaje?
Wao swala siku wananchi na hakuna siku mwananchi. Wao Yanga Day, Young Day, sio siku wananchi. Mimi mwananchi. So namiga Simba tarehe 12 Yanga na nini siku ya Ijumaa saa 1. Swala siku yao. Kamgeza nani? Alianza nani? Sikaanza Simba 2009. Wao na miaka 4, mimi na miaka mwaka wa 17. Nani zaidi hapo? Hii tamasha kaiga Yari, Mamelodi, Esperance, Piramidi,
Bwana Mangia, wote wamega kwa Simba.
Orlando, Kaizer Chiefs, Aseki, Real Madrid.
Yaani unamaanisha kwamba mpaka Al Ahly kaiga tamasha la Simba?
Ya. Kitu kizuri kinauzika kwa sokoni. Kitu kizuri kaanzisha nani? Sikaanzisha Simba wanarunyasi wenye football. Simba taasisi shehe. Si unaona hapa? Hapo kuna Kevin Mwagama kipa zamani. Kuna Emmanuel Gabriel, kuna Vita Costa. Sema stoka zamani ya Simba, fullback ya Simba sentafu. Kuna Kwesho Funguo, kuna Isa Mamedi Sabanka, nasema kuna Madata Rugisa. Wako wengi sana, utaona wengi. Kuna Hauna Moshi, Bobani, fundi mpira namba 10. Na sasa hivi hakuna watu kama hao Tanzania hii.
Kwa hiyo maana yake unataka kusema kwamba Simba ni kubwa kwenye mambo ya matamasha na ndio role model wa timu zote.
Wako Simba. Nilikwambia hivi, imeona Tanzania ni Simba, Afrika nzima, dunia. Dunia ni Simba. Sikuona nani Betueli akamwambia hivi, ifuatilia Simba miaka 6 mfululizo inafaa kitu gani? Tanzania wanasema mbovu. Tanzania sababu wachambuzi wa kimchongo, Simba mbovu. Lakini duniani Simba dude kubwa Simba.
Kwa hiyo shida ni Simba, shida ni wachambuzi.
Wachambuzi wanasema Simba mbovu. Huyo mbovu kafika finali, huyo mzima mbovu kafika finali.
Ila dunia inasema
Simba ni kubwa, dude kubwa. Kama una ya dunia ndio Simba. Simba ni dude kubwa. Dunia nzima ona angalia Simba hapa. Simba kwa upana, muono mpana, Simba ni kubwa. Ishaijengea wigo wake. Pale Simba ipo nafasi ya 5. Simba haiwezi kuporomoka. Kwani Yanga iko nafasi ya ngapi kimataifa?
mimi sijui bwana, labda utukumbushe.
Hujui. Top 10 iko nafasi ya ngapi? Top 10. Au tajiri ya Simba top 10 iko nafasi ya ngapi? Top 10 ndani.
Mimi nikumbushe Mangia.
Tajiri wa Simba nani? Huyu.
Mimi nataka uthibitishe.
Huyu
Nataka kwa kinywa chako uthibitishe kwamba
unamwona? Tajiri namba 1 Tanzania ni Mo. Kwenye 10 bora GSM ipo.
Wanasema Waarabu na Wahindi tofauti. Wanasema Waarabu ni wana pesa, Wahindi kazi, wao ni kazi tu za ndani ndani, mambo ya maokoto waachie Waarabu.
Viwanda vyote Tanzania hii vya nani? Serengeti si Mwindi. Sasa ya mzungu ni TBL peke yake wekezaji, haki vyote ni vya Wahindi. Waarabu wana viwanda. Waarabu kazi malori tu. Basi haki Wahindi Tanzania hii nzima ndio. Vichwa viko vingi. Watu kichwa gani?
Lazima.
Vichwa viko vingi, lazima unwe karanga mbichi. Mashabiki wa Simba nunue karanga mbichi wale. Karanga mbichi. Karanga mbichi wanazo. Simba na Simba wote karanga mbichi.
Lakini wanasema hii kauli inaleta utata hivi kwenye jamii kwamba mtu akisikia kula karanga mbichi kuna tafasiri ambayo inakuja sio nzuri.
Hamna utata, karanga mbichi si vitamini A. Vitamini A inaingiza mwilini.
Sasa karanga mbichi na kichwa vinahusiana nini?
Vitamini. Wauze wao aitoe neno. Vichwa viko vingi. Maana na kichwa gani? Vichwa viko vingi, kichwa gani?
Na kwa nini wewe useme kula karanga sasa?
Lazima ule karanga.
Kwa nini useme kunyoa upaa? Kwa nini useme kula karanga?
Lazima ule karanga. Wao sio kaalisha msemaji wao. Unasoja kuongea. Ule mzo wa mzee matofali.
Wana shida, unajua mashabiki wa Yanga nikwambie. Kwanza semaji wao. Ngoja mguu vizuri. Akili ya Yanga, mashabiki na viongozi wao. Wana ndoo ya plastiki, funga kamba. Unaiburuza, ndio mashabiki wa Yanga huko. Akili kama ndoo. Akili mashabiki Yanga kama ndoo. Unachukua ndoo unafunga kamba ile, unaiburuza ndio mashabiki wa Yanga. Sasa watu zamani kama kichwa. Yeye mwenyewe mbona kichwa? Kwa maana jambo mwenyewe, yaani maneno yanajeuza mwenyewe. Unapozungumza jambo bibi utafakari kichwani, unafanya research. Ally Kamwe anakurupuka yule kuna mazungumzo. Kwa msimu huu unaanza Simba kwa sababu kama maneno mfululizo. Ushamwona amewahi kafungiwa au kapigwa faini. Anazungumza kwa ufasaha, ndio maana kamjibu kwa ufasaha kwa matakwa yake, hebu sema Ally Kamwe. Ndio maana kamjibu.
Kwa hiyo kusema kula karanga maana yake ni kwamba amemjibu kwa ufasaha.
Kamjibu katamkwa akijibu mdomoni mwake, maana nini? Kichwa. Tanzania vichwa viko vingi, kuna karanga, kula karanga mbichi, usiwe kipara. Kula karanga mbichi.
Bwana Mangia, wewe unakula karanga?
Kwa hiyo karanga.
Umejiandaa?
Nimejaa kula karanga mimi.
Kichwa chako utampa nani?
Kichwa saa 16.
Unampa nani kichwa?
Vichwa viko vingi saa 16.
Hicho anachokilia karanga unampelekea nani Bwana Mangia?
Yanga African. Yanga African nampelekea kichwa. Nakula karanga mimi, namlia karanga yeye. Kuna karanga, kuna vumbi la Kongo.
Unampelekea kichwa.
Kuna karanga, kuna vumbi la Kongo. Au unakuja Bungo, unakuja Energy, Mokola. Unampelekea kichwa. Achako kichwa gani? Kichwa, vichwa viko vingi, kichwa gani? Yaani unazungumza maneno bila tafakari. Ally Kamwe mdogo wangu, maneno haya anayapoteza. Asishi kwa kukariri. Matakwa yake ujue leo vitu vitofauti ujue. Unapozungumza jambo bila ufanyie kazi research.
Lakini yeye anasema kwamba alichokuwa anazungumzia hakumaanisha kitu ambacho umekisema wewe. Yeye alimaanisha kwamba mmepigwa mara tano mara nne mfululizo na Young Africans, lakini bado mnaendelea kuongea. Kwa maana akaja na kauli ya kwamba anawapiga kichwa, manake kile ambacho kinawafanya muendelee kusema kwamba nyinyi ni wakubwa, nataka ndo akipige hicho. Lakini nyinyi mmepokea kama jambo ambalo limeenda mbali zaidi na kusema kula karanga, kula nini.
Yaani
Bwana Mangia, huoni unatia utata?
mara tano mfululizo nikurudisha nyuma mwaka 2000
Kaka, historia haijengi.
moja basi. No, historia muhimu. Mama Samia kwa nchi yangu kwa historia. Lazima uanze historia mama. Sio hapo. Hapa watu wacheza zamani. Kuna meja ya zamani wa Simba, Njovu yule pale. Watu wote wa zamani nguli, unaona wote wako hapo wote, Kevin Mwagama, Ebani Gabriel, Musa Sani Mgosi, umeona nani huyu Manase Mugisa, Maredi Sabanka, Vita Kosa yupo. Sasa bana tosha ufunguo, unaona hapo lazima wajenge hao kimpira. Ngoja sijamaliza bado. Ndio maana kwamba hivi wao walichanganya wao wenyewe, wana nani kwa leta? Sisi tuna watu wa football, si ndio wao wanaona mpira, wana mpira wao. Mpaka sasa hivi Tanzania inaheshimika kwa sababu gani? Na Simba ni hawa wanazungusha nje na ndani, ndani na nje. Kwa hiyo yani Yanga asitoe watu kwenye njia. Mwaka 2000 sasa kafunga Simba goli mara tano mfululizo mwaka 2000 mpaka 2009 Simba kafunga mara 7. Wachezaji wa Simba walikuwepo.
Lakini watu wanaangalia kizazi hiki, ndugu Mangia, wanaangalia kizazi hiki.
Hapana, no, please. Wachezaji kwanza mwaka 2000 mpaka 2009 wapo mo. Wako hapo kutajia majina, kutajia majina. Wapo. Mwaka 2000 Yanga nakufa mara saba mfululizo. Katibu nani Sano akaja mwenyekiti Sadali yule pale uongoza dalali, Yanga haijamfunga Simba. Yanga na bomoa nje ndani tu mpaka Yanga ikatoa 4-4. Unajua Yanga ikatoa 4-4. Wachezaji walikuwepo hao, wote wa manguli. Wachezaji wakubwa tu wa Simba. Mpaka sisi Simba wanaheshimika. Kwa nini bwana? Mgumba kupata mimba mtaa mzima unajua. Mgumba kupata mimba mtaa mzima unajua. Ndio Yanga.
Mgumba,
Ukipata mimba mtaa mzima hapa wanajua Mgumba ana mimba. Anakutema mate. Pa. Ndio Mgumba, ndio Yanga. Kapata mimba mtaa mzima unajua. Wanajizima data. Wao walipata mpaka kuna jezi goli 5 unaandika. Sasa hivi kuna mwaka ukitaka umri wako jezi Yanga njano ya kijani unaikuta.
ukitaka nini?
Umri wako wa kuzaliwa. Kwa jezi Yanga.
Ukitaka kujua umri wako wa kuzaliwa?
Kata tambara deka Yanga tambara. Unaikuta umri wako wewe.
Lina miaka yote.
Ramani yote ya Afrika dunia nzima unapata kwenye jezi Yanga African. Unaipata tambara.
Matangazo unaona yote ni pesa. Matangazo ya Simba, ndugu yangu, yote ni pesa. Wao kuna nani pale? Hii kuna sepa kaka begani. Unaweka begani? Hakuna. Yanga wana msiba mzito sana.